Mr. Msifuni, karibu sana. Naomba tumpigie makofi mengi sana kwa sababu ni mtu mzuri sana anakuja kutusaidia katika hili. Karibu sana.
Well, habari za leo jamani. Mmependeza sana. Well, naitwa Dr. Msifuni. Mimi ni mtaalamu wa changamoto za kiafya hasa hasa kwa upande wa wanaume. Yaani mimi nawasaidia wanaume wenzangu kuboresha mfumo wa uzazi, lakini pia kuboresha mahusiano na maisha ya kawaida ya kila siku. Well, hapa yamezungumzwa mambo mengi yanayohusiana na mfumo wa uzazi, lakini tunajua kwamba ili upatikane ujauzito lazima washirikiane watu wawili, baba na mama. Kwa hiyo kama yatazungumziwa kwa upande mmoja tu wa wanawake, maana yake kuna sehemu kubwa ambayo ndiyo mbegu itakuwa imeachwa, si ndio eh? Well, naende moja kwa moja kwenye pointi. Nataka nikuelezee sayansi ya tendo la ndoa kwa mwanaume. Sijui kama unaandika, inaweza kukusaidia wakati mwingine. Lazima kwanza ujue mfumo wa uzazi wa mwanaume unafanyaje kazi. Kuna changamoto tofauti tofauti ambazo zinasababisha mfumo wa uzazi wa mwanaume kuharibika, lakini anajikuta anashindwa kula chakula vizuri, na mwingine utakuta anaweza kula chakula vizuri lakini anashindwa kubebesha ujauzito. Kuna sababu nyingi sana tofauti tofauti zinazopelekea hayo. Kuna sababu za kiafya ambazo zinasababisha mwanaume anashindwa kula chakula vizuri. Nadhani lugha inaeleweka vizuri hivyo. Kwanza kuna changamoto za kiafya, mfano kama mwanaume akiwa na changamoto kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, yaani wakati mwingine tumbo linajaa gesi, tumbo linaunguruma. Kwa hali tu ya kawaida ukifikiria kama tumbo limejaa gesi, mwanaume hawezi.